Kuna yeye ndio sasa mtu wa kwanza mwenye anatetea kile kiti.
Jatelo kitabu onyisa ni ati ni ng'ama onego bed ni kene lymph node
Wao wengine wanatokea nyuma. Na mimi nashukuru sana kwa sababu hata sisi tulikuwa tunapeleka watoto shule.
noyudo shughuli moro ne gin en kode. Donge en ema en kode kama ne gibete kod manager cha.
Kila siku unabeba, unapika lunch unapewa mtoto kila siku, unaamka saa 10 na saa 9 usiku unapikia mtoto chakula, mtoto abebe lunch aende nayo shuleni.
Kama kode double green donge en mobet diere kanyo. Secretary.
Saa hii ni shilingi 5 peke yake tu. Unapea mtoto shilingi 5 tu, 5 aende nayo.
Koro gima nokelo ni time onyisa ni ka pesa cha nang'o okawo.
Mtoto amekula. Alafu mseme ati oh, mtu mwingine atakuja akae kwa hiyo kiti. Nani amefanya namna hii siku nyingine?
Hakuna, hakuna, anakubaliana na wewe.
Na wauliza swali. Kiti cha ugavana wa Nairobi imepita mkiwa hapo mkiona.
Umeona?
Nani ambaye amefanya kitu kama hicho?
Hakuna, hakuna kama Sakaja.
Kunaye? So mimi nataka kusema ya kwamba hiyo ni ndoto ya mchana sasa.
Jamani sumbua.
Asanti sana.
Eh?
Jamani sumbua ni kama amelewa.
Na tena niwaambie kwamba kila mtu anakuanga na kipawa chake.
Ambia huo muhindi
Unasikia? Kila mtu anakuanga na kipawa yake. Babu Owino ni kiongozi na ako na kipawa ya maandamano sana sana.
wanani.
Unasikia? Ako na kipawa. Ako na kipawa. Kila mtu ako na kipawa yake. Wacha nirudie msikie. Kila mtu ako na kipawa yake. Unasikia? Yeye ako na kipawa yake kile mnajua ya maandamano. Yeye akisema watu waende kwa maandamano, atakuja alete magari watu waende wafanye maandamano. Na nataka niwaambie huwezi compare na mtu mwenye anafanya kazi mapendwa. Unajua saa zingine muachane na hiyo mchezo. Na tena nataka niwaambie kwamba mahali Raila ameweka kichwa yake na Ruto hivi, mnafikiria mtu mwingine atapita? Mwingine atatokea nyuma apita, atapitia wapi? Kwa hiyo Bwana Sakaja mahali huko wewe fanya kazi, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, fanya kazi asubuhi na mapema utakuwa kwa kiti. Mimi natembeaga ground, natembea kwa mashule, wazazi wote wanasema tu huyo tutakufa na yeye. Na mjue mzazi kwa nyumba, mzazi ako na watoto watano, vijana watano wako na kura. Huyu mzazi apiki chakula kupeleka shule, watoto wake wanakula shule. Anakuja anaambia watoto wake huyu mtu mwenye mtapigia kura ni Babu Owino. Kwa hiyo wazazi, mzazi akiwa mmoja kwa nyumba moja, akiwa na wazazi watano, watoto watano, hao watoto vijana wote watapigia Sakaja kura. Sakaja atapita asubuhi na mapema. Mimi nataka kuambia. Na Sakaja ndio atafanya kazi, ataendelea kufanya kazi. Wacha nimalize hii niruke Mlima Kenya. Nimesikia mwingine anasema kwamba mtu ambaye anaitwa Gachagua anasema yeye ako na numbers. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, muwe wapole. Mwambie Sakaja, nini, Gachagua atembee pole pole. Kwa sababu unajua sisi hata tuko na vidonda. Hii vidonda maana tuko nao hawa watu ndio walitupea. Kwanza ilikuwa inafaa Wakenya wote tuende Mlima Kenya tuwe tunakula huko. Tutoke na familia zetu zote tuende Mount Kenya. Tuende tukule huko, tulale huko, kila kitu tufanye huko. Kwa sababu hao watu ni walituletea hiyo maneno. Wakasema sio uchawi ni maombi. Sasa hii maombi yamegeuka imekuwa uchawi. Kushindwa kabisa. Kwa hiyo mwambie huyo Gachagua a step down. Na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, kama mngekuwa watu wazuri, sasa hii hata haifai muue landmine mahali popote, mkae mtulie, mkuje kwa nyuma ya sisi huku nyuma.
Wisdom, wisdom.
Mkuje tu, yani haifai hata muongee mtoe kichwa. Kwa hiyo nataka hii maneno ifikie watu wa Mount Kenya. Mkimbie kwa Gachagua asubuhi na mapema. Mwambie Gachagua afunge mdomo wake. Afunge mdomo wake na anyamaze.
Sasa bunge ni okdhi mbele.
The oligarchs around will ensure that they do whatever they decide. When I give you the example of 1933, of the Benz, the VW, and other companies that was controlling the Nazis. These were the individuals that ensured that there was endless war in the world. So what am I saying?
Sijasikia, sijasikia.
I'm not asking anything.
Amekuja na information.
I'm not asking anything. I'm informing.
It's a point of information.
And I'm only informing those who are informed.
Mr. Speaker, Mr.
So tulia, you will.
Speaker, when you are time yako Mr.
Wewe utaongea kesho. Wewe utaongea kesho.
Speaker. Ikifika tutakupea nafasi.
So what am I saying?
Sama intellectual wuoyo.
What am I saying? What I'm saying is this.
Any country, hebu piga huyu jamaa kofi. Any country that allows privatization are the one who ensure that there is a dwindling of economy. So let me give you one example, Mr. Speaker, before I sit down. There is this country called United States that everybody wants to go.
Not everybody, me I don't want to go.
Everybody. Or so most of people want to go.
Sema hivyo.
Most of people want to go in the United States. And there are these countries that are westernized, that most of people want to go there. But who are controlling the economies of those countries? The private individuals.
I have a question of information.
And how are they, how are the local people there? They're sleeping on streets. Wewe at least uko na nyumba hapa Kenya. But in America, the middle class are sleeping on vehicles and sleeping on streets. So the serious nations cannot allow privatization of things like airports, things like Kenya Power, things like the serious installations in the countries. So I'm opposing that with the strongest term possible.
Thank you, sir. I want to correct you first because you have violated grammar rules. You said once, it should be one. Thank you. I stand informed, and I can take an example of the Great Depression of 1929. You know, when I talk about privatization, I don't talk about privatization in the viewpoint of state assets like the airport.
Hii kitu imekaa hapa hivi umeweka center hii ni setting.
I'm talking about small companies like Sony, Mumias, Rivatex. I am not talking about what. Are you informed now? Thank you.
Ni app.
Namalizia. Chinua Achebe. Chinua Achebe in his book, A Man of the People, page 67, paragraph 4, line 1, that unless a penis dies when he's still young, it must one day eat a bearded meat. As I close my closing remarks, I will tell you for free that you cannot beat the combination of Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto. You can take this to the bank and cash a blank check. I'm telling you, if Raila Amolo Odinga supports Ruto, Ruto will be the president. You know, now Ruto has the resources. Ruto ndo ako na hiyo chuma, na hii chuma tulinyang'anywa 2007. Unadhani sisi hatujui kulipisha? Unajua sisi Ruto first is a life member of ODM. Wewe unadhani sisi tumepitia machungu ngapi kama watu wa ODM? Tumepitia machungu ngapi? Unadhani tutabembeleza watu tuwafurahishe? Sasa hii nasikia vizuri, nilipata kazi siku za Uhuru tulikuwa tunakuja tunapiga siasa kuanzia saa 1. Lakini kwa sababu sasa hii tuko na serious president, hata si lazima utafute kazi kwa serikali. Mimi sifanyi kwa serikali, nafanya kwa private company. Na ni kwa sababu ya William Samoei Ruto. Tulia, mimi ndo nakupanga.